Aviator. Rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo.
Shida tunapakana pakana mafuta, tunaambiana sisi, unajua bana, sisi bado tunajitafuta. Yaani kujitafuta kwetu imekuwa sifa ya kuharibu na msamaha upate. Hapana, biashara haiko hivyo. Aliye na uwezo afanye kazi na afanye akijua ametubeba sisi wote. Amembeba Jenista Mhagama nyuma yake, amembeba Mtatembwa nyuma yake, amembeba Saadi nyuma yake, amembeba Isa nyuma yake, amembeba Profesa Kamzora nyuma yake. Kesho kazi ikifanyika asitokee mtu akasema Watanzania hawawezi. Umepewa kazi ya kusupply, tunatoa mfano labda maji tu, peleka maji kwa wakati. Umepewa kazi ya kusupply simenti kwa mfano, peleka simenti. Punguza maneno, fanya. Lakini umepewa kazi ya kupeleka mafuta, peleka mafuta, acha kuchakachua. Wakati fulani unapochakachua unatuharibia wote na tunaonekana nchi nzima wote wajanja wajanja kwa kosa lako mtu mmoja. Tuwe waaminifu, ni muhimu sana, na tuambiane ukweli. Udhaifu mmoja wapo tulionao, tunapenda kwa sababu mimi ni Mtanzania, ukikosea hutaki kuambiwa ukweli. Contractor mmoja alipewa kazi mahali fulani, ameshalipwa hela zote, hajadeliver. Alafu yuko busy anakuja kwa waziri kuomba nimsaidie, hawa wazungu wananinyanyasa. Wazungu akasema huyu hela tu tunazomdai ni milioni 4.5 dola na kazi yetu hajafanya. Akija na suti anavyozungumza hapo unaweza kadhani kweli. Nilivyokuja kuwakalisha wewe na mzungu wako huyu hapa tuambie. Wananiambia, "Honorable Minister, he has never delivered anything." Atuambie alicholeta ni kipi? Tunamdai huyu. Na actually tunaenda mahakamani. Huyu hata akitoka akaja Mtanzania mwingine, yule mzungu ataamini hawa wanafanana. Nikamwambia wewe bana, sikiliza, nenda kafanya kazi kwa watu, ukimaliza njoo kwangu, kama hujamaliza usije.